Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kuna viongozi wameumia sana ama wataumia sana baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AUC. Na mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa na kuchambulia baadhi ya viongozi ambao watajipata kona mbaya baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AUC. Kiongozi wa kwanza ambaye huenda akawa na wakati mgumu sana ni Rais William Ruto, ambapo target ya Ruto ilikuwa kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga aweze kupenya kuwa kuteuliwa kama mwenyekiti wa AU ili wale ambao ni viongozi kutoka eneo la Nyanza waweze kumuunga mkono Rais William Ruto na kuhakikisha kwamba kiongozi wa upinzani anazimwa mara moja. Lakini sasa mambo yamebadilika baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa, na Ruto sasa amejipata babaya akiendelea kujiuliza iwapo Raila Amolo Odinga ataendelea kumuunga mkono au la, ambapo tunajua vizuri kwamba uhusiano wa Ruto eneo la Mlima Kenya umeharibika zaidi, na kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuwa convince ama kuwashawishi wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kumpigia kura 2022. Na sasa Ruto ama 2027, msikilizaji na mtazamaji, 2027 unashuhudia iwapo Ruto atakuwa anaungwa mkono na wakazi wa eneo la Nyanza au la. Na pia mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ni kwamba pia kiongozi ambaye huenda akaumia vibaya sana ni yule ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo alikuwa amefikiria kwamba yeye ndiye kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, lakini baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa pale AU, huenda akarejea tena, na sasa huenda akabadilisha msimamo wake au atangaze kwamba atakuwa anawania kiti cha urais yeye mwenyewe ama aunge kiongozi mwingine mkono, ambapo wengi wanasema kwamba huenda akamuunga mkono Ruto ama pia aamue kuwania kiti cha urais pia yeye mwenyewe kivyake. Na kiongozi mwingine ambaye pia huenda akanyamazishwa mara moja ni Rigathi Gachagua, ambapo sasa iwapo Raila ameweza kurejea, sasa viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kutishatisha, ambapo tunajua kwamba Rigathi Gachagua ameonekana kuwa kiongozi wa upinzani, Raila Amolo Odinga akianza kuzungumza, basi viongozi hao wataweza kuzimwa mara moja. Na sasa mambo ya siasa yamebadilika hapo nchini Kenya. Kwa mtazamo wako unafikiria kwamba je, ni kiongozi mgani tena unaona kwamba amemalizwa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AU?